Chama hiki leo kimebeba ndoto ya taifa, sio ndoto ya Mbowe. Chama hiki leo kimebeba ndoto ya taifa, sio ndoto ya viongozi wetu wa meza kuu. Wako Watanzania kwa mamilioni hawana kadi za Chadema, lakini wanatambua kesho yao na kesho ya watoto wao itaboreshwa na sera makini za chama hiki tunavyosonga mbele kulijenga taifa letu. Tumevuka mabonde na milima, tutaendelea kupita kwenye mabonde na milima, lakini ni lazima wakati wote kila mmoja yetu kwa nafasi yake atambue, asichukulie nguvu hii ya Chadema for granted. Kila mwanachama, kila kiongozi, kuanzia taifa hadi msingi, atambue ana wajibu wa kuilinda Chadema, na msingi wa kwanza wa kukilinda chama hiki ni kukijenga katika maadili na nidhamu. Tumeona namna minyukano kadha wa kadha imetokea. Jambo hili sio la sifa. Hii ni aibu ya chama ambayo hatupaswi kuiendeleza. Yeyote atakayechukua kijiti cha kuongoza chama hiki, kamati kuu ya chama hiki ijayo ambayo itaanza kazi zake tarehe 23 mwezi huu, wajibu wa kwanza ambao tunawaachia warithi wa mikoba yetu ni kurejesha nidhamu, kurejesha na kuheshimu maadili ya chama hiki, kutambua kwamba hakuna matusi katika utamaduni wa Chadema. Kila mmoja wetu ajue ana wajibu wa kumjenga mwenzake, wa kuijenga taasisi. Ambaye atakataa kukubaliana na sisi katika misingi hiyo, huyo sio mwenzetu. Kwa hiyo nipende kuwashauri na kuwasihi sana wana Chadema, uwepo wetu leo unaakisi damu za watu zilizopotea. Uwepo wetu leo unaakisi ulemavu ambao wenzetu wameupata. Uwepo wetu leo unaakisi maumivu na jasho la wengine walioumia wakajenga tofali la kuijenga nyumba ya Chadema. Ni lazima tuuenzi kwa kuienzi taasisi yetu. Sisi katika Chadema tunasema we are stronger and prouder. Viongozi wa vyama wenzetu wako hapa, na wapongeza kwa sababu wote mnafanya kazi ngumu kama sisi. Tunawatakia heri na ninyi vyama vyenu navyo vikaimarike, ili tukiwa na vyama vingi vyenye nguvu ndivyo tunavyoweza kujenga mikakati ya pamoja ya kuitafuta demokrasia na maendeleo ya kweli katika nchi yetu. Nidhamu ni jambo la msingi. Kwa hiyo usichukuliwe ni utamaduni wa chama hiki kutukanana, kubezana, kudhalilishana. Inawezekana tukayakubali na kuyavumilia katikati ya uchaguzi, lakini tukimaliza uchaguzi lazima tukasafishe nyumba yetu. Yale yote ambayo yamefanyika kwa makusudi ama kwa bahati mbaya, yanayobomoa umoja wetu, yanayobomoa mshikamano wetu, yanayobomoa haiba yetu, lazima tukayasafishe. Lazima tukubali kuna mahali tumekosea kama taasisi. Basi tukitoka katika uchaguzi, watakaopewa mikoba ya kukiongoza chama hiki, karekebisheni mambo hayo ili chama hiki kikaendelee kuwa bora zaidi kama ambavyo waasisi wake walitumaini. Ndugu zangu wana Chadema, tuko kwenye siasa sio kwa sababu siasa ni mchezo wa utani. Siasa ni maisha yetu.
Siasa ni maisha ya watoto wetu. It's about our life. Wala siamini kwamba maelfu ya wanachadema waliokaa mahali hapa eti wako kwenye siasa kwa sababu ni utani. Sio utani. Hawa wanaume na wanawake wamesafiri urefu mkubwa, wameacha familia zao, wamekuja hapa ili tuweke mawazo yetu pamoja, kwa sababu kuna mambo hayako sawa katika nchi yetu. Tuko kwenye siasa kwa sababu tunaamini kuna maumivu ya taifa. Tuna nchi ambao umasikini wa wananchi wetu unaongezeka katikati ya uchumi unaokua. Kwamba serikali inatuambia uchumi unakuwa, kweli unakuwa, lakini mgawanyo wa keki ya taifa ukoje? Unaweza vipi kuondoa umasikini wa Watanzania wenzetu zaidi ya mamilioni na mamilioni ambao wanazama kwenye lindi la umasikini kila siku? Tuko Chadema kwa sababu kuna hitaji kuyaona mambo haya. Wala hatuko Chadema kwa sababu ya kuimba People's Power. Tuko Chadema kwa sababu tunapaswa kutoa matumaini kwa Watanzania wenzetu wanaotuamini kwamba sisi ni chama mbadala, chama chenye ufumbuzi wa maisha yao. Tuko Chadema kwa sababu tuna malengo, na malengo yetu yatatekelezwa na wazee, wamama, vijana na hata watoto. Malengo yetu hayajengwi katika misingi ya kubadilishana vyeo. Ndoto zetu, wajibu wetu unajengwa katika kuongeza nguvu kadiri tuwezavyo. Chama cha Mapinduzi leo eti kina mkakati wa kuondoa umaskini kwa utaratibu wa TASAF. Kuwagawia wazee visenti senti, eti ndio TASAF, tunaondoa umasikini kupitia TASAF. Hii ni serikali iliyokosa maono ya namna gani ya kutumia rasilimali za taifa hili ili kuweza kutengeneza policy za kuondoa umasikini. Tunakwendaje sasa kama chama kutoa mbadala? Kama chama tunatoa alternative policy gani ambayo itarejesha tumaini kwenye mikono ya Watanzania, kwenye mioyo yao? Tunaweza vipi kurejesha furaha kwenye mioyo iliyopondeka ikakosa matumaini ya mama zetu? Tunaweza vipi Chadema kurejesha tumaini kwenye macho na mioyo ya Watanzania wanaokata tamaa? Tuna wajibu mkubwa ambao mwenyekiti wenu Mbowe nikifikiria kuna wakati nashindwa kulala. Na ndio sababu nasema ni lazima kwa pamoja tutafute mbinu na mikakati mahususi ambayo itaweza kutuondoa hapa, tukianza kwenye mabadiliko makubwa katika mifumo inayotupeleka kwenye chaguzi zetu. Sisi Chadema tumesema tumeibiwa vya kutosha kwenye chaguzi mbalimbali. Hatuwezi kuendelea kuibiwa tena kwenye chaguzi, lazima tupambane kuitafuta haki yetu. Ndio sababu chama chetu tumesema no reform, no election. Jambo hili litupeleke kwa nguvu kwenye kuitafuta kesho yetu ambayo ni bora zaidi.